Karibuni chakula.
Ndio.
Karibuni chakula jamani, hapa tunakula.
Karibuni sana.
Tunalia kwenye sufuria. Na watu watachanganywa hapo kwamba sasa wadada nao wamezidi mpaka kwenye sufuria.
Yaani komenti za kutosha.
Muda mwingine mambo kama haya ni kurahisisha.
Ndio kabisa.
Unaokoa muda.
Ndio.
Muda ambao ungeenda kwa sahani kufanyaje, unafanya jambo lingine.
Sahani mbili hapa tayari tumeona sahani mbili na tumaji kwenye vikombe eti vya kushushia tukimaliza kula.
Ndio. Kwa hiyo bwana, maisha ni simple sana, usijipe kazi.
Kwa kweli. Sana kwa kweli.
Kama ni kuvaa, usivae yani kwa kujipa shida. Kama hivi nimevaa gauni nimestiri mwili wote. Nasema ukijua mwili binti, ukijua thamani ya mwili wako
Ndio. Utautunza, utauhifadhi.
utaustiri, utauficha, yani utauhifadhi.
Ndio.
Nasema mali nini, madini gani yale? Nasema yanapatikana chini sana, lakini mawe juu juu, wanashinda kitu wanachezea,
Kila yani watafanyia chochote wanachotaka.
wanakoro wagomvi, walevi wanarushiana mawe hayo hayo.
Hamna naye atazama.
Mawe yako ama yana muda, mawe yako juu.
Ila nayo hizo dhahabu nayo ni mawe, lakini ni ya thamani chini ya uthamani wake.
Yako chini, yani chini kwa sababu ni ya thamani, yamejihifadhi chini. Kwa hiyo ukiyatafuta lazima yagharamikie, yako chini sana.
Point.
Kwa hiyo sasa, wadada, sio vizuri kuacha mwili wako uchi uchi. Tunza mwili wako, ufiche, uhifadhi.
Ya kweli. Kweli.
Basi sisi tunaendelea kula hapa.
Ndio.
Sisi sio wale tunakula.
Hiyo tabia hatuna.
Tunakula kwa kukomboa wakati.
Ndio hapa tukashone.
Hapa tumetoka ibadani.
Ndio.
Tunaongoza watu. Nataka tukate hapa. Tunakula viazi mara moja kama chakula kilaini.
Ndio.
Baada ya hapo chakula kingine kitafuatia, kama ni ugali, kama ni wali, kama chakula kingine chochote kitafuatia, ile wakati tumetanguza kitu kilaini.
Kwa kweli watu wa Mungu, mimi napenda kusema kwamba kampeni yetu sisi ni ile. Sisi tuko tuna vijana.
Na mabinti kuishi bila mahusiano,
Jamani, inawezekana.
bila kujishua.
Hatuna neno lingine.
Hatuna.
Hatuna ndio hilo.
Yaani tugeukie huku na kule ni lile lile.
Lile lile.
Kuishi bila kujichua.
Inawezekana.
Kuishi bila kunyetwa.
Inawezekana mtu.
Kuishi bila kujipapasa papasa.
Inawezekana.
Inawezekana. Yaani mama mama mama.
Nawaonea huruma Dasifa watu. Yaani unakuta muda mwingine wamekaa wageni ndani anaona wanamkera.
Alafu tukisema kuishi bila mahusiano, wengine wanasema hamtaki kuolewa, mnakataza wengine kuolewa. Tofautisha mahusiano.
Ndio.
Tofautisha kuchezewa na kuolewa.
Kwa kweli tofauti ni kubwa sana.
Kubwa sana. Tunakataa sisi kuchezewa, tukataza kuolewa.
Mwingine nilisikia anasema hivi kwamba kwa hiyo kama ukikataa kuwa na mchumba utaolewaje?
Kwa hiyo ndio maana unaonjwa.